Sioshwi dhambi zangu bila
Ila damu yake Yesu.
Apendezewi Mungu bila damu yake Yesu.
Ila
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu, la kunisafi sina ila
Ila Ila damu yake
Yesu, wala uzuru tena ila damu yake Yesu.
Ila
Hakuna, kuna kabisa dawa ya makosa yako kututakasa ila
Ila damu
damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila
Ila damu yake Yesu.
Hukumu yanitisha bila
Ila damu yake
Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa yako
Ya kututa
takasa ila
Ila damu yake
Yesu. Sipati tumaini bila
Ila damu yake Yesu.
Wema wala amani bila
Ila damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa yako
Ya kututa
takasa ila
Ila damu yake Yesu.
Yashinda ulimwengu hiyo,
Ndiyo damu yake Yesu.
Na kutufikisha juu hiyo.
Ndiyo damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa hawa ya makosa yako kututakasa ila
Ila damu yake Yesu.
Twaimba utukufu kuna
Kuna damu yake Yesu.
Milele twaisifu hiyo.
Ndiyo damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa
Dawa
ya makosa yako
ya kututa
takasa ila damu yake Yesu. Twende namba 86, twende tenzi namba 86, damu imebubujika.
Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli. Wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru mwivi mautini, nani nisiye uzuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye uzuru, yani safi ndani. Kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu. Wako wote kuokoa kwa utimilifu. Bwana, tangu damu yako kunisafi kale, nimeimba sifa zako daima milele, daima milele, daima milele. Nimeimba sifa zako daima milele. Nikifa tazidi kuimba sifa za wokovu. Ulimi ujapo nyama vumbi ni mwa ufu, vumbi ni mwa ufu, vumbi ni mwa ufu. Ulimi ujapo nyama vumbi ni mwa ufu. Bwana umenikirimu nisiyestahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli. Kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, nikubali kukimbia mbinguni milele. Mungu nitakusifia jina lako pekee, jina lako pekee, lako pweke. Twende tuimbe namba 12. Ewe Roho wa mbinguni, ewe Roho wa mbinguni, uje
Uje
kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani,
ndani ya kanisa, ndani ya
ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani.
Ndani ya kanisa, ndiwe
Niwe mwanga, we mwanga umulika, tupate tejikana mengi kwetu, kwetu yapunguka, tujalize,
upate mengi tujalize Bwana,
tujalize
tujalize Bwana,
mengi kwetu yapunguka, tujalize.
tujalize Bwana, iwe
Ndiwe moto, moto teketeza taka zetu, kazetu zote, moyo
taka moyo
na iwe sadaka ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote,
ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote,
moyo na iwe sadaka ya Mwokozi.
ya Mwokozi yote, iwe
Ndiwe umande, umande na kwako
tuta
tutaburudika, nchi kavu, kavu itakuwa ni yenye,
nchi yenye baraka,
ni yenye.
yenye baraka,
Nchi kavu itakuwa ni yenye.
yenye baraka.
Roho wa mbinguni, wa mbinguni uwe nasi hapa, hapa chini.
Roho nasi
Mwili ufananishwe na kichwa
na kichwa,
mbinguni, na kichwa.
na kichwa mbinguni,
Mwili ufananishwe na kichwa
na kichwa.
cha mbinguni. Fungua macho yako mshukuru Bwana, tukaanze maombi yetu kwa neno la Mungu. Twende mbele za Baba tumshukuru Mungu kwa kufungua ibada yetu. Tunaomba utawale wewe, e Bwana wetu Yesu. Ibada ya jioni ya leo tunakuhitaji na tunakualika pia. E Bwana, uwe nasi mahali hapa. Tunaomba na Roho wako Mtakatifu awepo na sisi hapa chini duniani, awepo na sisi hapa kwenye nyumba ya sala, awepo na sisi hapa kwenye maombi ya jioni ya leo. Tunaomba Bwana ututakase, tunaomba Baba utufahamishe ufahamu, utupe Baba na akili na hekima zitokazo kwako, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu uliyetuumba. Hakika wewe ndiye Mungu, wala hakuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye msaada wetu. Umejaa nguvu, umejaa ushindi, umejaa kimbilio. Tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji msaada wa karibu, tunakuhitaji tumaini letu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, umejaa neema, umejaa rehema. Tunafungua Bwana Ibada yetu kwa maombi na kukualika uwe na sisi hata katika tafakari ya neno lako. Tunaomba Mungu uvuvio wa Roho Mtakatifu, tunaomba na nguvu zako, tunaomba na uwepo wako Bwana, uwe pamoja na sisi hapa Baba, katika maombi yetu ya siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunasogea mbele zako, tunaungama Bwana kwa kibali chako na kwa neema yako, uturehemu na kutuponya na kutusamehe na maovu na uchafu na kila mawazo yasiyofaa. Kwa jina lako Yesu ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika katika jioni ya leo, ututembelee mahali hapa, usitupite. Roho wa Yesu, Roho wa mbinguni, tunakualika maombi yetu ya leo na jioni ya leo, uwe mahali hapa, uwe pamoja na sisi, tunakuhitaji e Bwana Yesu, tunaomba nguvu yako na neema yako ikatufunike katika maombi na maneno yetu na mawazo na kila unachotuongoza na kutufikirisha na kututafakarisha kiwe sababu Mungu ya kukutukuza na kuliinua jina lako takatifu lenye nguvu na uwezo. Kupitia jina la Yesu tunaomba na kukualika Mungu wetu, tuseme amen. Basi tukae. Bwana asifiwe. Mwendelezo wetu wa maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Leo tunaenda kutafakari neno la Mungu lenye kichwa kinachosema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26 mpaka 30 ndio kitabu chetu cha tafakari ya leo, na neno la Mungu lilitoka hapo, na maombi yetu yatakuwa na msingi wa hilo neno ambalo utalisikia. Bwana asifiwe. Warumi 8 mstari wa 26 wanasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni zuio. Udhaifu ni zuio linalokuzuia usitiririke vizuri kwenye kujieleza, ili Mungu akusikie unahitaji ujieleze. Bwana asifiwe. Sasa udhaifu unakufanya unashindwa kujieleza kwa Mungu wako hata kama una shida. Udhaifu unakuzuia usijieleze vizuri. Sasa Roho anayetujua huo udhaifu wetu, moja ya kitu anachokifanya kilichoandikwa hapo Anasema, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Udhaifu unakufanya ushindwe kuomba, yani ushindwe kuunganisha, kwa sababu mwanadamu umewekewa limiti ya pumzi na kuongea. Kanisa, Bwana sifiwe. Sasa Roho Mtakatifu anaelewa Mungu anataka tuombeje. Roho Mtakatifu anaelewa, anaelewa tunahitaji kujielezaje, kuomba hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kuna wakati mwingine hatuhitaji kuwa na maneno mengi. Sasa kwa sababu hatujui, tunampelekea Mungu maneno rundu, kumbe sivyo inavyopasa. Bwana sifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anahitaji maneno yetu yawe mengi, sisi tunapeleka kidogo. Kama tunaombea nini? Nyama za kuku zimeshawiva na hivi umefunga. Haleluya! Utaomba maneno mengi, ziko mezani. Ukiomba maneno mengi utakuta wenzako wameshaanza kula, wanabeua, ndio wewe unasema unamaliza kushukuru. Kanisa, unanielewa eh? Sasa Roho Mtakatifu ni kiunganishi cha muombaji na Mungu, anatuunganisha. Roho Mtakatifu anakuunganisha wewe unapoomba na Mungu, na ndiyo maana mara nyingi anataka watu wengi wajazwe Roho Mtakatifu, wawe wananena kwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana inaitwa lugha mpya, sio lugha ya dunia. Kunena kwa lugha sio lugha ya dunia, kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu sio lugha ya dunia hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha mpya, ukiwa katika maombi, unamwalika, unajieleza kwa Bwana, mimi sijui kuomba, nahitaji kuomba, nahitaji kujieleza kwako. Ndio maana Roho Mtakatifu hana jinsia, hana mtajiri wala maskini. Roho Mtakatifu hana mkubwa wala mdogo, wanajazwa mpaka watoto wananena kwa lugha. Roho Mtakatifu amemwagwa. Roho Mtakatifu amemwagwa, amemwagwa. Kwa hiyo ni kiunganishi cha muhimu sana katika maombi mno, na ni wa muhimu sana. Ndio maana anapenda achochewe mara kwa mara, umchochee mara kwa mara. Kuna wakati utakuta nakuletea kawimbo, kanakuja kawimbo kazuri, mara unakaimba, Bwana sifiwe. Mara unakaimba kale kawimbo, mara baadaye unaanza kuomba. Ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Roho Mtakatifu mchochee kwa nguvu zako zote, usimwache apoe wala kuzimika. Ni kiunganishi kikubwa sana, na nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, waombaji wote wa kanisa la Yesu duniani lazima wajazwe Roho Mtakatifu.
Kuomba kwa lugha yako haiwezekani. Yaani kuna maombi huwezi kuomba kwa Kiswahili wala kwa Kihehe wala kwa Kiingereza, haiwezekani. Wala kwa Kiarabu haiwezekani, wala kwa Kichina haiwezekani, wala kwa Kimakonde na Kimasai haiwezekani. Lazima unene kwa lugha. Kanisa, unanielewa? Hey, lazima unene kwa lugha. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama kanisa tuna deni kubwa, ninakujaa Roho Mtakatifu. Bila shaka ulimsikia mtumishi wa Mungu Esther Masanja alikwambiaje? Yeye anafanyaje kwa habari ya Roho Mtakatifu? Kwa ile semina kwa habari ya Roho Mtakatifu Esther Masanja alisemaje? Kila siku, na ni muombaji kweli kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitajika sana. Roho Mtakatifu ndio anayotupeleka kule. Kanisa, unanielewa? Ni wa muhimu sana Roho Mtakatifu, na haswa ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno. Huduma zote kashika Roho Mtakatifu. Karama zote ni za Roho Mtakatifu. Manake bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Na watu wengi huwa wanajizania hawana Roho Mtakatifu. Sio hauna Roho Mtakatifu, unaye, ila haumchochei. Kanisa, unanielewa? Niwaulize mambo ya Watanzania wote tunapika bana, sio yeye ndio tumepika kande, maharage tumepika. Bwana sifiwe. Hey, unafikiri mama anachagua huyu mwanaume mwanamke? Nenda kachochee pale. Au anasema nataka nikirudi nikute ameiva. Utachochea? Sina wewe njaa ila huko. Kanisa, Bwana sifiwe. Nyumbani kwako unatakiwa ule ugali na maharage. Unga upo, maharage mabichi. Yanaivaje ili upike ugali? Kanisa, unanielewa? Yale maharage ili ule lazima wakitengwa pale uchochee. Sasa ndivyo na Roho Mtakatifu alivyo ndani ya mtu yoyote aliyeokoka. Roho Mtakatifu lazima mchoche. Kwa hiyo kwenye maombi nataka nikwambie ni wa muhimu sana, na leo ndio tunamtaka sasa. Tunamtaka sana huyo Roho Mtakatifu sana. Kwa hiyo maudhaifu yetu hayo, mazuiozuio yetu hayo, Roho Mtakatifu akitawala, akitawala, akishika ndimi na vinywa, tunaweza kutirika vizuri. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Umeona kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana, kubwa sana, lakini lazima ashirikishwe. Kanisa, unanielewa? Ashirikishwe na wewe mwenyewe. Jitahidi sana hilo eneo. Roho Mtakatifu anaona hata mahitaji yako ya moyo ambayo umeshindwa kujieleza kwa Mungu. Kanisa, unanielewa? Unajua anaongelea Maombi hata mimi huwezi kuniambia, na kuna maombi hata wewe mwenyewe, hata Mungu huwezi kumwambia. Ni kama hujui ujielezee. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Roho unaona huyu mstari wa 27, sikiliza kwa makini. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho hii ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho umeona anachokifanya, anajua Mungu anavyopenda, anakuombea, lakini wewe unamshirikisha, yaani wewe unakuwa naye bega kwa bega. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Ni eneo la muhimu sana. Roho Mtakatifu kila mmoja wetu amchochee awe naye, wa muhimu sana. Kuna hiyo tenzi tuliyoisoma hiyo namba 12, muangalie Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu sana, ni wa maana mno. Ufanye makazi ndani ya kanisa. Hiyo namba moja. Roho wa mbinguni uje kwetu sasa, ufanye kazi ndani kazi, ufanye kazi yako ndani ya kanisa. Ndiwe mwanga umulike, tupate jikana. Naona sema mengi kwetu yapunguka, tujalize. Anasema tujalize Bwana. Sasa Roho amekuja kwa kibali cha Bwana. Sisi mengi yanapunguka. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wa duniani. Kanisa, unanielewa? Yaani sisi tumezaliwa duniani, tumekuwa tukiwa na akili za dunia hii. Roho wa mbinguni amekuja, hana akili za dunia hii hata moja. Na Mungu wetu anakaa wapi? Nyumbani kwa Mungu wetu ni wapi? Umeona kazi? Anakuja kutujaliza yale tuliyopunguka ya mbinguni kwa Mungu, ambapo Mungu angekuja yeye mwenyewe. Kanisa, si unanielewa? Sasa amemtuma Roho, na ndio maana sikiliza nikwambie, Mungu alitakiwa aje mwenyewe duniani, akamtuma nani? Mwanawe wa pekee. Na kitabu cha Yohana 3:16 kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kanisa, Bwana asifiwe. Ujio wa Mungu duniani kamtuma nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuja kutuokoa wanadamu na dhambi zetu. Sasa Yesu amekuja, tumeona upendo wa Mungu, si ndio? Sasa alitakiwa Yesu asiondoke, alitakiwa Yesu asifanyeje? Asiondoke. Yaani mpaka leo tulitakiwa tuwe tunaonana na Yesu live kama wakina Petro kina Yohana hapo. Sasa kwenye mpangilio wa Mungu Baba muumba wa vyote, Yesu alipewa kazi ya muda wake. Yesu alipewa kazi ya miaka 33, akimaliza arudi kule, na akisha rudi mbinguni, anayekuja badala ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Yesu kabla hajateswa alikuwa anawaambia wanafunzi wake waziwazi kwamba mimi natakiwa Unanielewa eh? Sasa ina maana maunganisho ya Yesu yote yapo ndani ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sasa, Yesu, angalia Mungu alivyokuwa mzuri. Yesu amefikia taifa moja tu la Uyahudi pale Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nchi nyingine aliyotembea Yesu ni nchi gani? Alipokuwa mdogo alienda Misri, si ndio? Nchi nyingine, miaka 33 ya Yesu duniani alitembelea wapi na wapi? Alikaa pale pale Israeli, si unanielewa? Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Roho Mtakatifu amekuja kamwagika dunia yote. Kanisa, unanielewa? Dunia yote popote watu wakimwamini Yesu, wakiokoka kusamehewa dhambi zao, Roho Mtakatifu anawakalia. Matendo ya ajabu yanaanza mule ndani. Kanisa, unanielewa? Eh. Yesu alipokuja akiingia hekaluni, si unanielewa? Kule sijui barabarani au akiwa hapa kwetu hapa neno la unabii ndo amekuja ametembelea hapa. Bwana asifiwe. Mlandizi hayupo. Kwanza hata hapo Frelimo tu hayupo. Kanisa, unanielewa? Yesu alipokuwa anaenda kukaa pale kisimani kuongea na yule Msamaria, kule kwingine ambako sio kisimani hakuwepo, lakini Roho Mtakatifu, Yesu baada ya kuondoka, yani anakuwepo katika makanisa yote, mataifa yote, miji yote na dunia yote anakuwepo. Niona hicho kitu tumeletewa. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana na namna yake ni ya ajabu mno. Bwana asifiwe. Yaani ni ajabu sana. Hebu tuende ule mstari mwingine wa 28. Unasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nasi twajua ya kuwa Mungu, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sasa kufanya kazi kwa namna gani? Kufanya kazi kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini anashirikishwa Mungu kwenye Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiyo mwenye taarifa za Mungu zote. Roho Mtakatifu ndiyo mwenye taarifa za Mungu zote. Unanielewa ndugu yangu? Zote ni zinaletwa na Roho Mtakatifu zote. Kwa hiyo kwenye maombi yetu ni wa muhimu sana. 29 anasema maana wale walioitwa wale, anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili awafananishe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa ona Mungu anavyotuona tukiwa na ufahamu wa kuwa tunataka msaada kwa Roho Mtakatifu. Angalia tunavyofananishwa, Tunafananishwa na Yesu mwenyewe. Ni eneo la maana sana. Mstari wa mwisho wa 30 una maneno haya, unasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini ujumbe ambao ninasukumwa katika maombi ya leo, tumwambie Roho Mtakatifu hatujui kuomba. Tutake maombi yetu Roho atusaidie. Bwana asifiwe. Siku yetu ya leo, hicho ndicho kikubwa, kwa sababu kama nitakwambia maneno mengi usiyaelewe kwa sababu ya udhaifu, lakini ukalielewa neno moja kwamba ninatakiwa nimwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba, nisaidie udhaifu wangu, naomba hili na kile, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu atusaidie juu ya kuliombea taifa. Maombi ya Tanzania ituko Yesu, tumwambie Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayejua udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema hatujui kuomba kama ipasavyo. Tukimshirikisha Roho Mtakatifu tunaombewa. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba simama. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu imetukomboa. Imetukomboa. Damu imetukomboa. Damu imetusafisha. Imetusafisha. Damu imetusafisha.
Safisha, damu imetusafisha.
Damu ya Yesu inanena mema.
Nena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
nena
Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
nena mema, damu inanena
Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
nena mema, damu inanena mema.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Sifa milele. Roho Mtakatifu, pokea sifa milele.
Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele.
Haya, tuingie tuanze kujieleza, tuanze kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie niko hapa, nahitaji kuomba maombi ambayo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwambie, mwambie, fungua kinywa, mwanamke, mwanaume, baba, kijana, mtoto, anza kuomba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anataka sikie, akuunganishe. Tuombe. Tafuta nafasi yako nzuri, ingia kwenye maombi, anza kujieleza. Yuko hapa tayari kwa ajili ya kusikia ili akuunganishe kama ulivyosikia. Tunakuomba Roho Mtakatifu, tunakuomba leo, fungua kinywa, mwite Bwana. Hatujui kuomba kama ipasavyo. Roho Mtakatifu, tuko hapa, tubadilishe, tubadilishe fikira zetu. Roho wa mbinguni, tunakuomba Bwana, tusaidie udhaifu wetu. Roho Mtakatifu, umetujua ni wadhaifu, umetujua tuna udhaifu, tumekubali. Ni kweli ni wadhaifu, ni wadhaifu Bwana, ni wadhaifu, hatujui kuomba kama ipasavyo. Ndio maana tuko hapa chini, tunaomba rehema. Itabasaka rapapapapapapa, mwite Bwana, mwite Bwana, fungua kinywa, omba kanisa, acha kunong'ona, jieleze kwa Bwana. Roho yuko hapa tayari akusikia, kuunganishe. Rapakota rapaseke, tuko hapa Roho wa mbinguni, tuko hapa chini, hatujui kuomba kama ipasavyo. Tunaomba mabadiliko, tunaomba mabadiliko, tunaomba mabadiliko. Yanatoka kwako Bwana, yanatoka kwako. Tumejijua, tumejielewa, ni wadhaifu Bwana, turehemu na mawazo mabaya na fikira mbaya, turehemu Bwana. Yes, uturehemu, uturehemu Bwana, Uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa kwenye maombi ya leo. Mengi kwetu yapunguka, tujazize Bwana. Roho wa mbinguni, Roho wa mbinguni, uwe nasi hapa chini. Udhaifu wetu ni mwingi, Roho unatuona, unatuona, hatuwezi kujieleza vizuri kwa Mungu wetu. Tunakuhitaji Roho wa mbinguni, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu nakuita, Roho Mtakatifu nakuita. Ni kweli tunaongea, lakini tumegundua tuna udhaifu wa kushindwa kujieleza vizuri kwa Bwana. Roho wa mbinguni, Roho wa mbinguni, uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa chini. Roho wa mbinguni, itara pa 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 pa, itara pa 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 pa, itara pa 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 pa, itara pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ritara ba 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 ba, ritara ba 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 ba, ritara ba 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 ba, rakatatatata. Tunakuhitaji Roho wa mbinguni, tunakuhitaji Roho wa mbinguni, tunakuhitaji. Roho wa mbinguni, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Yesu Kristo, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji mahali hapa. Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Yesu Bwana, Roho Mtakatifu, nakuita Roho wa mbinguni, popote nilipo na udhaifu, ijali udhaifu wangu, nimulikie, nimulikie, na kuomba Roho wa mbinguni unichunguze, unichunguze, na kuomba usiniache na madhaifu nilionayo, na kumbe kuomba sijui kama inipasavyo. Roho Mtakatifu naniombea kwa kuugua kusikotambulikana, na kuomba, na kuomba leo, na kuomba leo, na kuomba leo, Uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa chini. Yako mengi hatuyawezi, hatuyawezi, ya kanisa na taifa la Tanzania. Yako mengi hatuyawezi, ya nchi hatuyawezi Bwana. Jemedari, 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 jemedari. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, umetukuka Baba. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Itara papa papa, itara pako seketari, ripa papa papa papa, itara baba baba. Nakuita Roho wa mbinguni, uwe nasi. Tunayo mengi hatuwezi, msaada ni wako. Roho Mtakatifu, nakuhitaji.
Uwe nasi hapa Yesu. Roho wa Mungu, ndio fungua kamba zetu za mazuio, milango yote ya mazuio tufungulie, mashaka yote. Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunaomba Roho wako atumulikie. Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni, Roho wa Mungu, Yes, Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni, Roho wa Bwana, tunakuomba mahali, tunakuomba wewe ndio kivuli chetu, wewe ndio uzuri wetu, uzio ni wewe Roho Mtakatifu, wa kutokuzuia kwingine, peke yako ndio uzuri wetu. Tuongoze, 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 tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze. Ndio unaogusa watu wanatenda mapenzi ya Mungu, ni wewe Roho wa mbinguni. Omba, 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 omba katika Roho, take Roho Mtakatifu.
Uwe na sisi hapa, uwe na sisi hapa, uwe na sisi hapa, uwe na sisi hapa, uwe na sisi hapa. Kotamasaka. Msaidie. Yes. Onekana Bwana. Taji wetu ni mkubwa. Yes, kwa Roho wako Bwana ni wa muhimu kwetu.
Roho wa mbinguni, Roho wa Bwana, tunakuhitaji sana, tunakuhitaji sana. Roho Mtakatifu, uwe nasi hapa, uwe nasi hapa chini. Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni, chukua nafasi, chukua nafasi, Roho Mtakatifu, ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala mioyo, mioyo yetu itawaliwe na wewe, Roho Mtakatifu. Yes, tufungue, tufungue.
Roho wangu Mtakatifu,
Mito yangu imeimwaga mahali hapa, nayo yabubujika wakati wowote, isipokuwa mioyo ya watu wako haiko tayari. Wamekuwa ni watu wenye kujizuilia wao wenyewe, wanapenda hali zao walizo nazo. Lakini tazama, nami nalisema mahali hapa ndipo ipo mito hiyo ambayo maana yake ni nini? Nalikwambia hapa ndipo kilipo kisima cha maji, chemi chemi ya maji yaliyo hai. Lakini isipokuwa watu wako wamekuwa ni watu wenye kujizuilia, mioyo yao wanapenda hali zao walizo nazo wao wenyewe, kisa sababu hawataki mimi niwatumie kama ninavyotaka. Na ndio maana nguvu yangu ikitaka kushuka, watu wenyewe hufumba vinywa vyao ili neno langu lisipite vinywani mwao, ndivyo itakavyokuwa. Lakini nataka kusema neno langu li hai hata milele, nami kama nilivyowaambia, ilivyoandikwa kwamba mimi hupenda watu wangu wajazwe kila kuitwapo leo, kwa sababu huo ndio uzima. Ikiwa nimemwaga Roho wangu, kila mwenye kiu nalisema na aje Mioyo yao ili neno langu lisipite vinywani mwao, nao roho yangu isimwagike ndani yao. Wanapenda hali zao walizo nazo, nami nalisema na wapenda wale wanipendao. Neno langu litadumu hata milele, kwa sababu watakuja wenye kiu, nao watakuja kuyanywa maji haya, nao watatoka mashariki na wengine watatoka magharibi, watakuja kwa ajili ya maji hayo niliyokwisha kuyaweka tayari kwa saa na majira ya wakati uliopo, nyakati za siku za mwisho, kama nilivyokuwa nimenena ya kwamba nyakati za mwisho nitamwaga Roho wangu, nao walimasaka rababababa olimasanta raibosekeremakore itariko rakakatakarebo rapasika rakarako eremehempere masakaraba itariko rakabakoriba iterebelekabakoriaba olikisekeraya patatabo itarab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 o orikarakakatakarabo isipokuwa kama hawatakubali kuweza kukubali kuyachochea mambo haya, hakika Roho wangu siwabariki, naye upenda kukaa mahali penye moto, atatoweka vinywani mwenu, atatoweka na kwenda kwa wenye kiu, kwa sababu mimi nalisema neno langu halitanirudia bure. Watu wako wamepata neema ya ujazo wa Roho wangu, lakini wamekuwa ni wenye mioyo mizito, wanapenda hali zao hizo walizo nazo, ambazo hata wakiomba hawasikiwi, kwa sababu maombi yao hayafiki mbele zangu, kwa sababu hawana msaada wa Roho wangu ambaye naliwawekea ndani yao, nao wanapenda hali zao. Sikiliza mwanadamu, apandacho mtu ndicho atakachokivuna, kwa sababu saa inakuja ambapo huyu Roho atatafutwa naye atakuwa amekwisha kurudi mahali pake ambapo alitwaliwa. Amini mwanadamu, lazima uogope, uwe mtu mwenye kutetemeka, kwa sababu wengi hawana huyo. Lakini tazama, njia niliyoiweka kwenu ni njia ya pekee na ni ya ajabu, ambayo hivyo laiti ungelikubali na kutii na kuwa watu mnayependa kutumiwa na huyu Roho, ndipo mtakapoona mambo ya ajabu yakitukia, na ingekuwa ni msaada kwa watu wasiojua. Hili ndilo neno lako nilolileta kwenu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Mnapenda hali zenu, na ndio maana na hata mkiomba hamjibiwi, na wala maombi yenu hayafiki mbele zangu, kwa sababu ya hilo mlilo nalo, mpaka mtakapokubali na kujiachilia wenyewe na kukubali kutumiwa, ndipo Roho wangu atakaposhuka naye akitiririka ndani yenu, kwa sababu mko hapa sasa.
Tukae. Bwana asifiwe. Bila shaka umemsikia mwenyewe Bwana akiongea mara mbili juu ya Roho Mtakatifu, kwamba hata maombi yanashindwa kufika kwa Mungu kwa sababu lifti ya maombi yako ni Roho Mtakatifu aliyo ndani yako, na hapa umewekewa kisima, lakini wewe umeridhika na hali ulionayo. Unanielewa mwanadamu mwenzangu? Sasa ukiona Bwana anazungumza na sisi maneno hayo, hilo hilo neno alilozungumza na sisi, humo humo ndani kuna connection ya msaada. Watoto ingieni ndani, acheni kaa nje, kaa ndani. Hilo hilo neno lina msaada tunapokubali kutubia na Kukataa hali tulizo nazo mbaya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, unanielewa anavyoongea? Kwa hiyo nafasi tuliyobaki nayo ni hii, tumebakisha nafasi moja. Kama utakuwa na kiu ya kutaka majibu ya maombi yako, naomba tukutane kesho. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama utakuwa na hamu ya Mungu akujibu maombi yako ambayo amesema hayafiki, tengeneza hiyo njaa leo, kesho njoo na kiu. Bwana asifiwe. Umeona Bwana anachokisema? Yohana, hawa watu wako wana shida hawa. Ningekusema mimi ungesema mchungaji ananigonga nyuma. Kakusema Bwana mwenyewe, mimi nimetulia tu kimya, nyundo imepita. Si mnanielewa? Lazima tukubali, tukubali sisi hatuna hiyo nguvu ya huyo Roho. Ndio maana mambo ya ugumu yanakuwa mengi kuliko mambo ya urahisi. Kwa hiyo ili umzuie Roho asiende kwa wengine, si neno nimesema, unahitaji kesho. Na wewe ambaye unamzuiaga Roho unanenaga tu, wakati yule Roho kule kunena kwa lugha, mko hapa, mko wengi tu, mnanenaga tu. Roho Mtakatifu unaponena lazima utake na kitu, yale maneno yabadilike kule kule, yaje kwa lugha utakayoielewa. Halo, nimegonga nyundo eti? Patamu hapo. Ufasiriwe, sio nene tu na kilio. Ulikuwa unalilia nini? Ukikuuliza utasema nini? Ulikuwa unanena tu kwa lugha. Haya, ulikuwa unasema maneno gani? Ulituambia nini? Mko hapa na amesema huwa mtaki neno, yaani ile nguvu ikishuka ili ubadilishwe unakata. Sasa amesema hivi, ukiendelea hivyo, yeye anamchukua roho wake anampeleka kwa wenyewe na wamejaa tena. Amesema tumepewa nini? Neema. Amesema nyinyi watu wa kanisa hili la neno la unabii mmepewa neema, kwa sababu kisima kiko hapa. Nenda kayaangalie makanisa mengi, utakuta watoto wanena kwa lugha. Lakini watoto baadhi yao hapa kanisani wamejaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Wewe mtu mzima ni mkavu, unanena kidogo umekauka. Na wewe nafikiri unabii ni mpaka mtu awe nabii. Unabii mwingine jitabirie wewe mwenyewe, yaani nena mpaka jitabirie wewe mwenyewe. Bwana akusemeshe wewe mwenyewe kwa neno la unabii. Tunaelewana wana Mungu? Kwa siku moja kwenye hili kanisa wanaweza kutabiri watu hata 10. Sio wawili tu, 10. Yaani anatabiriwa anamaliza, anatabiriwa anamaliza, anatabiriwa anamaliza, anatabiriwa anamaliza, anatabiri na watoto wanatabiri. Kila ukitabiri wawili wengine. Nakupa homework. Wewe mtu wangu, wewe ambaye Bwana amesema Watu wako wewe uliobatizwa kwa jina la Yesu, nakupa homework leo, yani jioni tunapomaliza ibada, nenda katengeneze njaa, katengeneze kiu na hamu, njaa, kiu na hamu ya kutaka maji zaidi ya ulionayo. Mama, baba, mtoto, kijana, nataka kesho hapa yafanyike mafuriko hayo, ili maombi yetu yasikiwe, yafike. Jamani, tutaomba kwa sala mpaka lini? Maombi yetu yataishia hewani mpaka lini? Hayajibiwi. Kumbe wenyewe ni wakavu, ni wakame. Kwa hiyo kesho hiyo kazi tunayo hapa. Tunapomaliza siku yetu ya kesho, tumalize kwa uelewa huo. Na amesema haiwezekani, hata neno lake haliwezi kuunganishwa bila Roho wake, haiwezekani. Mmeelewa wana wa Mungu? Tumeelewana? Kesho saa 3:30 nataka nikuone hapa. Utakuwa unapika chai muda huo? Yaani saa 3:30 rudi saa 7 chai unapika. Si unapika hata saa 2 chai imeiva. Kesho na watoto hamna kula. Wafunge hao kina Naomi, kina nani, hadi kina Elisha. Yaani wanaotakiwa kula ni wanaonyonya. Wengine waje na wenyewe wajawe roho hapo. Akina Masa, kina nani hao? Marufuku kula, hakuna cha kitumbua wala bamia. Waje hapa. Wanene kwa lugha, tunataka wanene mpaka watoto. Tunaelewana? Na we mama ambaye unakula kula, kesho marufuku kula. Tunaelewana? Njoo hapa mkame, huna chochote ulichokula. Yaani kale leo, si umekula leo, kafungulie kila kitu. Kesho njoo umefunga. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Na unawahi, sona naona wanaowahi wachache, wengi ni wachelewaji. Hiyo nao ni dhambi, huo nao ni uharibifu na ni kiburi. Kwa hiyo uache tabia hiyo ya kuwa unachelewa kanisani. Tunaelewana? Tunaelewana kanisa? Kesho. Kesho. Kwa hiyo naomba hilo jambo likae hivyo. Tuwai ili tuweze kutengeneza maunganisho ya mkini. Bwana akatujalia yale maombi yetu akafanyaje? Tangu Jumatatu akafanyaje? Yakafika, yakajibiwa. Lete moyo wako kesho wa hamu, wa kiu. Mnanielewa? Watu wa sifa wa kesho, Mama Kase, Mama Stefano, Elisabeti, Neema, Naomi, na wataka kesho mjiandae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kesho. Kwa hiyo kwa kadri Mungu atakapotujalia na mkesha wetu utakapomalizia, huo muda utakapofika, tutapeana maelekezo nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Funika macho. Bwana Yesu, Tuonyesha udhaifu wetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, kwamba unapoleta nguvu yako tunaacha kuomba, tunazuia, tumeridhika na hali zetu mbaya za kutokupokea. Walitakiwa wawe na kampuni, wenye madini watakiwa wameshachimba na hela zipo za kutosha, wanazurura tu. Umeona hamna chochote. Wafanyakazi wenye ufahamu, Roho ameleta mambo mengi ndani ya kanisa. Naomba kwa neno hili ulilotusemesha, tujalie kuwa waaminifu na wakweli na watendaji, ili maombi yetu yajibiwe na afika mbele zako. E Mungu, tumejiona udhaifu wetu sawasawa na neno lako. Kupitia jina Yesu tunairisha ibada hii, ili Mungu kuruhusu Baba na mkesha na tafakari kwa habari ya ibada yetu ambayo tunamalizia kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7. Nimeomba na kushukuru, tuseme amen.